Song, you already know Paris. Jason Derulo, dear. I was talking to him. I told him,
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Baada ya Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz na kuposti katika mtandao wake wa TikTok, ambayo ilileta gumzo sana kwa Tanzania na kutushangaza wengine sisi ambao ni wadau wa mziki wa muda mrefu na tunaofuatilia mziki kwa karibu sana, mziki wa Afrika na mziki wa nje ya Afrika. Na kuonekana kwamba ni jambo la ajabu mno, lakini kitu ambacho tulishangaa kwamba imekuwaje kwamba kila msanii mtu wa karibu wa Diamond alikuwa akiposti akimpongeza Diamond na Diamond mwenyewe aliposti akiwa excited kwamba ni kitu cha ajabu, kitu ambacho tunashangaa kwa sababu huyo huyo Chris Brown alishawahi kuposti daradara moja ambayo ni ilikuwa ni ya Mwanza huko, ilikuwa na picha yake, amewahi kupost kwenye mtandao wake, lakini pia amewahi kumposti Misso Misondo pamoja na wazee wa makoti kwenye Instagram yake, Insta story yake, kitu ambacho tumeshangaa kwamba ni kwa nini msanii mkubwa kama Diamond kucheza wimbo wake na Chris Brown yeye kwake namshangaza na watu wake wa karibu na wasanii wengine. Kwa kimsingi tulikuwa ni jambo la kushangaza, lakini baada ya kuisha tu hilo tumeshangaa tena kwamba Diamond amekuwa msanii wa kwanza maarufu kutoka Afrika kuvunja rekodi akiwa nchini Ufaransa kwa kupagawa na DM ama direct message kutoka kwa Jason Derulo akitaka kufanya naye kazi. Sasa hii tunasema amevunja rekodi kwa sababu hakuna msanii yoyote mkubwa Afrika unayemfahamu, awe Davido au Wizkid awe Burna Boy ama msanii mwingine yoyote mkubwa kutoka Afrika. Sasa tunashangaa na hii kiuhalisia, mimi binafsi nasema ni jambo la kusikitisha kwa sababu Diamond anaamua kujidogosha yeye mwenyewe, kwa sababu Diamond alishawahi kufanya kazi na wasanii wakubwa kutoka Marekani akiwemo Ne-Yo, alifanya kazi inaitwa Marry You na alifanya vizuri na alikuwa na mauzo mazuri mpaka alipiga platinum, kwa maana ya kwamba kwenye mauzo alipata plaque ya platinum. Lakini pia ameshawahi kufanya kazi na Rick Ross akiwa kwenye piki yake, akiwa kwenye nafasi yake, akiwa anafanya vizuri. Amewahi kufanya kazi na Omarion, African Beauty, ilikuwa nyimbo kali ambayo pia ilikuwa ni kubwa na alifanya na Omarion akiwa pia kwenye nafasi yake kwenye piki yake. Sasa kitu gani cha ajabu cha kushangaza kutoka kwa Jason Derulo? Mtu mwingine anasema oh, pengine anaweza kusema oh, ni yeye anaweza kaamua, mtu mwingine ukafanya kitu ni wewe ukiamua uwe excited, lakini kiuhalisia sio kweli, kwa sababu nowadays wasanii wa Marekani wanakuwa excited kufanya kazi na wasanii wa kutoka Nigeria, na wa Nigeria wasanii wa Nigeria hawajawahi kuwa excited, yani tuseme kwa sasa wa Nigeria sio watu ambao wanakuwa excited kufanya kazi na wasanii kutoka nje, kwa maana kwamba za Ulaya ama Marekani, lakini wale wanaofanya kutoka Marekani wanaofanya na wa Nigeria wao ndo wanakuwa excited. Kwa haizuii kwamba Diamond anaweza kuwa excited, lakini mazingira ambayo anakuwa excited yanatushangaza hata sisi. Ndio maana nasema kwamba amevunja rekodi ambayo haijawahi kufanywa na msanii mwingine yoyote mkubwa kama yeye kutokea Afrika kama ambavyo yeye amefanya. Unaweza kumtazama hapa.
You already know Paris. It's been good week, good day, good every fucking thing. I love you and I'm super excited. Derulo. Platnumz is featuring Jason Derulo. It's coming, bro. Comment ça va?
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.